Na tukiendelea ni kwamba ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu imeonyesha kuwa shilingi milioni 700 zilizokusanywa kutoka vituo vya afya katika kaunti ya Homa Bay hazijulikani ziliko. Haya yaliibuka wakati wa mkutano wa kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma katika kaunti ulioongozwa na Seneta Moses Kajwang, ambapo gavana Gladys Wanga alikabiliwa na kibarua kigumu kuelezea matumizi ya fedha za kaunti hiyo. Ripoti hiyo pia ilionyesha kwamba kaunti hiyo ilitumia takriban shilingi nusu milioni kujenga vyoo viwili vya mashimo na hivyo kuibua maswali kutoka kwa maseneta. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Baada ya kukosa kufika mbele ya kamati ya Senate kuhusu uhasibu wa fedha za umma katika kaunti kwa miezi kadhaa kuhusiana na maswali juu ya ukaguzi wa hesabu wa mwaka 2024 mwaka 2025.
The Senate resolved to impose a fine of 500,000 shillings on the governor in her personal capacity.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga alifika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na Moses Kajwang baada ya kutozwa faini ya shilingi nusu milioni kwa kususia miito ya awali ya kamati hiyo.
So you confirm as the auditor that the facilities collected 1.6 billion.
Yeah. Yes.
Mkaguzi wa hesabu alibainisha kuwa shilingi milioni 700 zilizokusanywa kutoka kwa vituo vya afya katika kaunti ya Homa Bay hazijulikani ziliko.
The numbers are not tying. Auditor General, you are saying the county collected 1.6 billion towards health facilities improvement. And out of this, 915 million was transferred to special purpose account. What happens to the 700 million between the 1.6 and 915 million?
Now, Chairman, when we look now at the audit of the entities, when we go to the PIC, then we now compare with the facilities, what did you receive and what didn't you send?
Kamati hiyo iliibua wasiwasi kuhusiana na hali hiyo, ikimtaka gavana Gladys Wanga kuelezea kuhusu nakisi hiyo ya asilimia 43 ya kiasi kilichokusanywa awali.
Because they should agree with the entity that it's 1.6.
Yeah.
Then we do the maths now.
So does it mean 700 million was spent?
Is it the entity or is it
Sometimes we even report, you report revenues on the basis of those claims in the hope that you will receive back the money.
Kadhalika, kamati hiyo ilielezea mshangao wake kuhusiana na gharama ya ujenzi wa vyoo viwili vya mashimo unaodaiwa kutumia takriban shilingi nusu milioni.
Chair, if the pending bill is 348,954 on a construction of a two-door pit latrine, what was the cost of this project, Honorable Chair? And does it make sense that latrines are that expensive to build in Homa Bay?
The standard amount for the two-door pit latrines is about half a million shillings. That's the cost of pitting it and building it.
Abdiaziz Hashim, Darubini.